Nchi haiwezi kusonga mbele bila makundi yote kujumuika pamoja na kuendesha hii nchi pamoja. Kwa hivyo basi, kama mjumbe wa baraza kuu, mjumbe wa mkutano mkuu ambao ndio vyombo vikubwa kabisa katika chama, tuliridhia 100% umuhimu wa kukaa pamoja kujadili na CCM jinsi ya kuendesha hii nchi pamoja. Hivyo basi tunategemea kwamba viongozi wetu waliopo kwenye ile kamati ya maridhiano wanaotoka na Chadema watazingatia kwamba wana full support ya wenyeviti wa mikoa, kwamba waendelee, wajitahidi kwa kadri ya uwezo wao, tupate suluhisho la taifa hili, tupate tume huru, tupate katiba mpya, na tuweze hii nchi sasa ikavuka, tukawa katika nchi yenye neema, nchi ambayo ina live up to its full potential. Ndicho tunachotaka Watanzania wote. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ambayo nilitaka mimi kama mwenyekiti wa mkoa nikiongea kwa niaba ya wenzangu wengi ambao tumejadiliana hili swala, kusiwe na shaka. Minong'ono yoyote sisi hatuikubali. Tunaamini kwamba maridhiano ndio njia sahihi.
Ni kweli chama kinaendelea na maridhiano, mwenyekiti pamoja na timu ambayo imependekezwa na kamati kuu ya chama wako kwenye maridhiano. Ni jambo jema. Lakini labda tu niseme jambo moja, kuna huka ama kasumba fulani imezuka, watu wanataka kugeuza jambo hili kama vile jambo la mtu mmoja, kama vile ni jambo la Freeman. Hili sio jambo la Freeman brother. Hili ni jambo la Chadema ambao tumeridhia kwenye baraza kuu, kamati kuu ilituletea, baraza kuu tukaridhia kwamba jambo hili likafanyike. Kwa hiyo tusimgeuzie mtu mshale kwamba azifu yeye ndio anahitaji sana hili jambo. Hili jambo Chadema inalihitaji, CCM inalihitaji. Tushindane kwa vitu vingine, lakini twende tukaongoze taifa ambalo tutakuwa tumetengeneza katiba yenye msingi mzuri, katiba ambayo itakuwa imeshirikisha jamii nzima. Wana CCM wameshiriki kwa ukamilifu wao, Chadema wameshiriki kwa ukamilifu wao, bila mikwaruzano, bila kuvutana na bila isije kawa ni katiba kama katiba ile ambayo ilitokea ile tume ya Jaji Warioba ambalo Ukawa tuliondoka bungeni na CCM akabaki, mpaka sasa hivi Watanzania hawana katiba. Kwa hiyo hatutaki turudie yale yaliyopita, tunataka tutazame, tujenge yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi maridhiano ni njia sahihi ya kujenga umoja, lakini njia sahihi ya kutuweka pamoja pale ambapo tunapokwenda kuongoza taifa hili, taifa hili liwe taifa moja. Hatutaki kwenda kuongoza taifa likuwa vipande vipande. Kwa hiyo lengo letu kuu ni Utanzania, na Utanzania huu ni lazima tushirikiane wote, kwa sababu CCM na Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.